Sasa ambapo baadhi ya wazazi na walezi wa watoto mkoani Mbeya wamekiri kuwa chanzo cha ongezeko la vitendo vya unyanyasaji wa watoto katika familia zao ni kutokana na kukosa elimu ya jinsia. Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mjini Mbeya, wazazi na walezi hao wamesema wamekuwa wakiwafanyia vitendo vya ukatili watoto wao bila kujua. Matokeo yake watoto wengi wamekuwa wakikosa haki za msingi kutoka kwa wazazi au walezi wao. Mwandishi wetu Hosea Cheo ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Ni maandamano ya amani yenye lengo la kukumbuka watoto ambao wameuawa katika mji wa Soweto nchini Afrika Kusini miaka 40 iliyopita. Mkoani Mbeya, vitendo vya ukatili kwa watoto vinadaiwa kuongezeka maradufu.
Ni kweli wazazi ndio sehemu ya ukatili wa kijinsia, sababu hamna ukatili wa kijinsia unaanzia kwenye ngazi za familia. Kwa hiyo wazazi ndio chanzo sana cha ukatili wa kijinsia. Tunaona wale mabinti wa kazi wanapokuwa wanafanyiwa mambo ya kikatili, kunyimwa chakula, wengine kulala sehemu ambayo sio nzuri, pamoja na kazi ngumu, kuchelewa kulala. Kwa hiyo ni mambo ya ukatili wa kijinsia ambapo kwenye jamii zetu, na bila kuelimisha watu waweza wakajua kwamba wanafanyiwa ukatili katika hali ya kijinsia.
Ninaomba wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, hata walezi, tujaribu kulizuia na tujaribu kukemea hiki kitu, tusifiche, kwa sababu asilimia kubwa unakuta mtoto anabakwa, anafanyiwa kitu chochote cha ukatili, lakini mzazi au mwanamke yoyote unakuta anaficha. Hii inaumiza sana. Naomba wanawake wenzangu tuwe wa kweli, tuwe wazi, ili tuweze kumaliza hili tatizo, kwa sababu tunawatesa watoto na tunawapoteza watoto wetu.
Dawati la jinsia la kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake mkoani Mbeya nalo limekiri kuwepo kwa changamoto ya wananchi kudaiwa kushindwa kutoa ushirikiano.
Tuna changamoto kubwa kabisa kwamba jamii yenyewe bado haijataka kutambua kwamba wana wajibu gani katika jamii zao, kwa sababu unapopata tatizo kama hilo unatakiwa ufahamu kwamba ni wapi unatakiwa kwenda na nini unatakiwa kukifanya, lakini unakuta mtu anaona tatizo lipo na analifumbia macho.
Wazazi shuti wajue kwamba mtoto anatakiwa kutendewa haki. Hivyo mzazi anapaswa kumtimizia haki yote mtoto kwa kujiepusha na aina zozote za unyanyasaji wa kijinsia.
Sambamba na maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika, pia shirika la WaterAid Foundation limezindua mradi mkubwa wa kuwasaidia watoto na wasichana waliofanyiwa vitendo vya ukatili na wanaishi katika mazingira magumu. Mradi utatekelezwa katika halmashauri mbili mkoani Mbeya, ikiwemo halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Naiomba serikali iandae sheria ambayo itakuwa rafiki, ambayo itatusaidia sisi kama watoto wa kike pale tunapotendewa vitendo vibaya
Katika jamii. Na serikali inaomba utusaidie kwa wale wote wanaokiuka, kwa wale wote wanaofanya kinyume na sheria wachukuliwe hatua kali.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.